Wewe ni mwema. Yawe, Yawe. Imba huku huku, nyamaza. Tukuzwe. Imba tena kwa sauti. Eh, eh. Rudia tena. Eh, eh, eh.
Wa Mungu, nawapenda, nawapenda watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Janet Michael, nampenda Yesu sana. Asante Yesu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Acha kigeugeu, acha kigeugeu, usimjaribu Yesu, ana watu wengi. Ndugu, leo umeokoka, kesho umebadilika. Usimchezee Yesu, yeye ana watu wengi. Acha kigeugeu,
Saa niwe nawe, moyo wangu, moyo wangu
Matendo ya Mitume 2:17 hadi 18. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Mstari wa 19.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Mungu awabariki kwa kuja. Nimefurahi kuwaona wote. Nimefurahi kumuona mama rafiki yangu na jirani yangu. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kumuona mwimbaji. Nimefurahi kuwaona wote. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Tuko kwenye neno la Mungu ambalo limesomwa kutoka kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Neno linasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Haleluya. Neno linasema itakuwa siku za mwisho. Unaweza ukajiuliza ni siku gani hizo? Ni siku zipi hizo? Nataka tu nikwambie kwamba ni hizi nyakati tulizo nazo, ni huu wakati tulio nao. Dalili zote ambazo zimenenwa kwa habari ya mwisho wa dunia zipo, zinaendelea kudhihirika. Mambo yote yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Na hiki ndicho kizazi chenyewe ambacho kilikusudiwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Na wewe ndiwe mlengwa ambaye umekusudiwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe huu na kwa ajili ya majira haya. Kwa haya ni majira ya UAMSHO. Haya yote ambayo Roho Mungu anasema ni majira ya UAMSHO, ni uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa nini uamsho wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu kuna mambo yamelala, kuna mambo hayaendi, kuna mambo yamekwama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaahidi kwamba katika siku zile ambazo ni siku hizi, anasema nitamimina, nitamwaga Roho wangu kwa watu wote. Ina maana Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote. Amina. Hana upendeleo. Yeye ni Mungu anayewapenda watu wote, lakini inategemea unamkubali, unampokea. Je, uko kwenye hiyo laini, uko kwenye hiyo network ya kumwagiwa Roho Mtakatifu, ya kupokea Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kongamano hili Roho Mungu ndiye aliyeliitisha. Haleluya. Ndiye aliyeliitisha kwa sababu anataka haya yadhihirike kwetu. Anasema na wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Sisi wenyewe ni wana, si ndio? Sisi wenyewe ni vijana.
Lakini wengine tuko humu ni wazee, hakuna ambaye amepitwa. Linasema watoto wetu watatabiri hawa hapa. Kutabiri ni pamoja na kuhubiri habari njema, kusimulia matendo makuu ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa ni wakati ambao Roho amemwagwa kwa kila mmoja, ila inategemea umejiwekaje kupokea hiyo mvua, kupokea hizo nguvu. Haleluya! Kwa hiyo kongamano hili la UAMSHO ni ili kukuweka vizuri, ni ili kuhakikisha kwamba haya yanadhihirika katika maisha yako, katika maisha yangu. Kichwa cha ujumbe kinasema uthibitisho au udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ambao ndio UAMSHO. Haleluya.
Matendo ya Mitume 2:17 hadi 18. Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Mstari wa 19.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Mungu awabariki kwa kuja. Nimefurahi kuwaona wote. Nimefurahi kumuona mama rafiki yangu na jirani yangu. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kumuona mwimbaji. Nimefurahi kuwaona wote. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Tuko kwenye neno la Mungu ambalo limesomwa kutoka kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Neno linasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Haleluya. Neno linasema itakuwa siku za mwisho. Unaweza ukajiuliza ni siku gani hizo? Ni siku zipi hizo? Nataka tu nikwambie kwamba ni hizi nyakati tulizo nazo, ni huu wakati tulio nao. Dalili zote ambazo zimenenwa kwa habari ya mwisho wa dunia zipo, zinaendelea kudhihirika. Mambo yote yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Na hiki ndicho kizazi chenyewe ambacho kilikusudiwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Na wewe ndiwe mlengwa ambaye umekusudiwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe huu na kwa ajili ya majira haya. Kwa haya ni majira ya UAMSHO. Haya yote ambayo Roho Mungu anasema ni majira ya UAMSHO, ni uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa nini uamsho wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu kuna mambo yamelala, kuna mambo hayaendi, kuna mambo yamekwama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaahidi kwamba katika siku zile ambazo ni siku hizi, anasema nitamimina, nitamwaga Roho wangu kwa watu wote. Ina maana Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote. Amina. Hana upendeleo. Yeye ni Mungu anayewapenda watu wote, lakini inategemea unamkubali, unampokea. Je, uko kwenye hiyo laini, uko kwenye hiyo network ya kumwagiwa Roho Mtakatifu, ya kupokea Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kongamano hili Roho Mungu ndiye aliyeliitisha. Haleluya. Ndiye aliyeliitisha kwa sababu anataka haya yadhihirike kwetu. Anasema na wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Sisi wenyewe ni wana, si ndio? Sisi wenyewe ni vijana, lakini wengine tuko humu ni wazee, hakuna ambaye amepitwa. Linasema watoto wetu watatabiri hawa hapa. Kutabiri ni pamoja na Kuhubiri habari njema, kusimulia matendo makuu ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa ni wakati ambao Roho amemwagwa kwa kila mmoja, ila inategemea umejiwekaje kupokea hiyo mvua, kupokea hizo nguvu. Haleluya! Kwa hiyo kongamano hili la uamsho ni ili kukuweka vizuri, ni ili kuhakikisha kwamba haya yanadhihirika katika maisha yako, katika maisha yangu. Kichwa cha ujumbe kinasema uthibitisho au udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ambao ndio uamsho. Haleluya! Mungu anataka muwe na maono, tena sio madogo, maono makubwa ya kufanya mambo makubwa, ya kubadilisha na kupindua ulimwengu. Kwa ni nyakati hizi ambazo Roho wa Mungu amemwagwa kwa ajili yetu. Lakini anasema na wazee wataota ndoto. Kwa ni wakati wetu na wazee, ni wakati wenu na wazee kuota ndoto, kuona mambo makubwa, kufunuliwa na Mungu siri kubwa, kuonyeshwa na Mungu mambo makubwa kuhusu kanisa, kuhusu watoto wetu, kuhusu taifa, kuhusu mambo yanayotuzunguka. Anataka tuwe tunaona, sio tunalala usingizi hatuelewi kinachoendelea. Anataka tuone, ionekane kwetu. Lakini anasema na kwa watumishi atammimina Roho, kwa watumishi wa kike na wa kiume. Ndio maana leo hata mimi ninahubiri Injili. Zamani Injili wanawake walikuwa wahubiri, lakini kwa sababu ya hili huu uamsho, Roho akasema nitamimina Roho kwa watumishi wangu wanawake na wanaume. Ndio maana leo mwanamke nipo ninahubiri, utabarikiwa na Mungu, maana Mungu hana upendeleo. Ni hizi nyakati za leo, na anasema udhihirisho wa hizo nguvu ni kwa kila mmoja. Ngoja tusome neno la Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza 12:7. Udhihirisho wa hizi nguvu, haya mambo ambayo yamenenwa ni kwa kila mmoja. Yaani Mungu hana upendeleo, ni kwa kila mmoja. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7. Lakini kila mmoja, ni kwa habari ya karama, tutaziangalia karama baadaye. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa kila mmoja. Kuna mahali mengine anasema udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa kila mmoja, kufunuliwa mambo makubwa, kufunuliwa siri za Mungu, kufunuliwa mambo ambayo yanatendeka katika nyumba yako, katika familia yako. Kwa hiyo ni ahadi ya kila mmoja. Ukisoma ile Matendo 1:8, neno linasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Kwa iko nguvu inayoambatana na uamsho, iko nguvu iliyoachiliwa sasa hivi, iko nguvu iliyoachiliwa kwa ajili yako. Usiwe mnyonge, usikate tamaa, usivunjike moyo. Iko nguvu kwa ajili yako, nguvu ya kufanya mambo makubwa, nguvu ya kubarikiwa, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kutumiwa na Mungu. Haijalishi miaka imeenda, Mungu atakutumia tu. Mama, Mungu atakutumia tu, atakuimarisha na atakupaka mafuta na atakutumia, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na ukisoma Matendo 2:39 anasema ahadi hii ni kwa watu wote. Anasema ni kwenu nyinyi na watoto wenu na wote watakaoitwa wamjie. Kwa hiyo ahadi jamani ni ya kwako wewe na watoto wako na wengine wengi watakaookoka na watoto wao na wengine na yaani ni ahadi ambayo Roho Mtakatifu ametupa. Kwa hiyo wewe una sifa, wewe ni mlengwa wa hizi nguvu za Roho Mtakatifu, wa haya matendo makuu ya huu udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi yake, yeye ni mwaminifu sana. Lakini kwa nini Roho Mtakatifu? Tunamhitaji Roho Mtakatifu Na nguvu zake. Kwa nini wakati huu? Kwanza, Roho Mtakatifu amesema anatupa nguvu, mtapokea nguvu. Wapendwa, tunahitaji nguvu. Ili tuhubiri Injili tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tushuhudie watu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tuhubiri tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tukashuhudie watu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu na ni wakati huu wa kupokea. Lakini pia Roho Mtakatifu hutupa karama. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitakwenda kusoma kwa sababu ni kiini pia cha somo letu. Wakorintho wa kwanza mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho ya Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine katika Roho imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafasiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu. Sema kila mtu. Kila mtu. Hata mimi, hata wewe. Akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kwa hiyo Roho wa Mungu ameahidi kutugawia karama. Tunamhitaji ili karama zitende kazi. Tumeambiwa kuna karama ya neno la hekima, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama ya unabii. Kuna manabii wengi sasa hivi. Wala usiogope ukakata tamaa kwamba mimi sasa natamani ningekuwa na nabii. Kaa sawa sawa kwenye kongamano hili, Mungu atakutumia hata kwenye unabii, hata wewe anaweza kukutumia. Anasema akimgawia kila mtu sawa sawa na apendavyo. Akipenda kukupa wewe anakupa. Anasema karama nyingine ni ya miujiza, kutenda miujiza. Unatamani utende miujiza? Unatamani uombee wagonjwa wapone? Unatamani uombee wafu wafufuke? Pokea kwa jina la Yesu. Ndiyo majira haya, ipo nguvu na zipo karama. Anasema karama ya imani, kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Haleluya. Kama Elia anasema mvua haitanyesha miaka 3.5 mpaka mimi niseme, na kweli haikunyesha. Hiyo ni karama, sio tu imani ya kumwamini Yesu. Ni karama ambayo hata leo wewe unaweza kupewa.
Yes.
Maana imeandikwa anamgawia kila mmoja kama apendavyo. Kuna karama ya lugha, hata leo ni nzuri, unashandarize lugha mbalimbali. Haleluya. Kuna karama ya kutafasiri lugha. Mwingine anaomba, wewe Roho Mungu anakuta anaomba hivi hivi hivi. Si ni vizuri jamani? Kuna nyingine ni ya kupambanua roho. Ukimwona tu mtu unajua huyu ana pepo. Ukimwona tu mtu unajua huyu ni mchawi. Ukimwona tu mtu unajua huyu huko ana jambo kwa ajili yangu. Maana pia kuna roho ambazo ni nzuri. Huyu mtu Mungu amemtuma kwa ajili yangu. Au unamwona tu mtu Roho Mungu anakwambia mwambie hivi na hivi. Kwa hiyo kuna karama. Kwa tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu. Tunahitaji uamsho ili karama zionekane. Jamani, karama sio hadithi. Karama sio za kuangalia kwenye Biblia. Karama zinatakiwa zitende kazi kwetu, zitende kazi Mambo makubwa ndio haya tuliyoambiwa kwenye ile Matendo 2. Kwa tunahitaji nguvu hizi, uamsho, ili karama za Roho Mtakatifu zidhihirike. Sasa karama zinaanzia kwenye ndani, lakini utendaji unaonekana kwa nje. Na huu ndio wakati tunataka uonekane. Tunataka haya matendo yaonekane. Tunataka yadhihirike, tuyaone kwa macho ya damu na nyama, na inawezekana kwa jina la Yesu. Lakini pia tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu anatupa hata nguvu za kufanikiwa, nguvu za kubarikiwa katika maeneo yote ya maisha yetu. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Hapa ninaelezea kwa nini tunahitaji uamsho, kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbukumbu 8:18. Kumbukumbu 8:18. Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zao kama hivi leo. Kwa Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ukiwa ndani ya Yesu huwezi kufanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye Mungu anayetenda kazi sasa hivi. Kwa ukiwa vizuri na Roho Mtakatifu ndani ya wokovu, lazima uwe tajiri pia. Lazima uwe na upako, lakini lazima na utajiri uwe nao. Kwa hiyo hata nao ni haki yako. Unaonaje? Miujiza unapata, karama unapewa, halafu tena unapewa nguvu za kupata utajiri. Kwa jamani, mambo yote yako huko. Mambo yote ni ya wakati huu. Mambo yote yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa tunamtaka sana huyu Roho Mtakatifu, huu uamsho uonekane, sio hadithi za kusoma walifanya. Sasa hivi ni wakati wa sisi. Walifanya kina Paulo, sasa hivi Paulo ni wewe. Walifanya kina Petro, sasa hivi Petro ni wewe. Walifanya kina Stefano, sasa hivi Stefano ni wewe. Kwa hiyo pokea uamsho, pokea hii nguvu, pokea huo upako, pokea hizo karama ili ukatende mambo makubwa, kwa sababu ni wakati wetu. Haleluya. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba lakini kwa nini? Kwa nini hazidhihiriki? Haleluya. Kwani zinadhihirika, tunaziona kabisa, kila mtu anayo, inawezekana. Lakini anaposema uamsho, ina maana kuna mahali pamelala, kuna mahali pamepungua, kuna mahali panahitaji nguvu zaidi, kuamshwa kutoka pale tulipokuwa. Amina. Haleluya. Ni nini sababu karama za Roho Mtakatifu zimepungua au hatuoni udhihirisho huu ambao tulitabiriwa kama ilivyo kwenye Matendo 2:17? Sababu kubwa ni moja, ni dhambi. Sema dhambi. Haleluya. Dhambi. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Jina lake tu linasema ni mtakatifu. Kwa sababu ya kwanza kabisa ni dhambi. Hatuko vizuri katika eneo hilo. Yamkini ndiyo sababu inayosababisha. Tutakwenda kuangalia huko. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa nyimbo zako. Zimenibariki kwa sababu zimeendana na ujumbe kabisa. Alafu ninamshukuru Roho wa Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu alisikia tangazo redioni. Akapiga simu, mimi nitakuja. Kwa nimemuona Mungu kwamba amelithibitisha neno lake, amethibitisha ujumbe, amethibitisha kongamano. Ubarikiwe sana na asante kwa kumtii Roho Mtakatifu, maana ndiye aliyekualika kwa kweli. Kwa hiyo tu dhambi ni tatizo kubwa. Uovu umeenea, uovu umetawala. Ukiondoka tu huo, tutaziona karama zikitenda kazi kwa wingi. Tutaona mambo makubwa yakitendeka, na udhihirisho wa nguvu hizi utakuwa sio wa kawaida. Kwa hiyo dhambi ni kikwazo kikubwa. Dhambi ni nini?
Dhambi ni jambo lolote au kitu chochote ambacho kiko nje na mpango wa Mungu, kiko nje, kinyume na makusudi ya Mungu. Hiyo inaitwa dhambi. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaniambia askofu, nasema nini? Sisi tumeokoka alafu natuabiria habari za dhambi. Nitakwenda kusoma maneno, tutajifunza kwa sababu tumepewa nafasi hii ili tutoke hatua moja kwenda nyingine. Na yuko Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, atatufundisha. Dhambi chimbuko lake lilianzia kwenye Mungu anataka muwe na maono, tena sio madogo, maono makubwa ya kufanya mambo makubwa, ya kubadilisha na kupindua ulimwengu. Kwa ni nyakati hizi ambazo Roho wa Mungu amemwagwa kwa ajili yetu. Lakini anasema na wazee wataota ndoto. Kwa ni wakati wetu na wazee, ni wakati wenu na wazee kuota ndoto, kuona mambo makubwa, kufunuliwa na Mungu siri kubwa, kuonyeshwa na Mungu mambo makubwa kuhusu kanisa, kuhusu watoto wetu, kuhusu taifa, kuhusu mambo yanayotuzunguka. Anataka tuwe tunaona, sio tunalala usingizi hatuelewi kinachoendelea. Anataka tuone, ionekane kwetu. Lakini anasema na kwa watumishi atammimina Roho, kwa watumishi wa kike na wa kiume. Ndio maana leo hata mimi ninahubiri Injili. Zamani Injili wanawake walikuwa wahubiri, lakini kwa sababu ya hili huu UAMSHO, Roho akasema nitamimina Roho kwa watumishi wangu wanawake na wanaume. Ndio maana leo mwanamke nipo ninahubiri, kwa ninakuhakikishia na wewe utapokea, utatumiwa na Mungu, utainuliwa na Mungu, utabarikiwa na Mungu, maana Mungu hana upendeleo. Ni hizi nyakati za leo, na anasema udhihirisho wa hizo nguvu ni kwa kila mmoja. Ngoja tusome neno la Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza 12:7. Udhihirisho wa hizi nguvu, haya mambo ambayo yamenenwa ni kwa kila mmoja. Yaani Mungu hana upendeleo, ni kwa kila mmoja. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7. Lakini kila mmoja, ni kwa habari ya karama, tutaziangalia karama baadaye. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa kila mmoja. Kuna mahali mengine anasema udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa kila mmoja, kufunuliwa mambo makubwa, kufunuliwa siri za Mungu, kufunuliwa mambo ambayo yanatendeka katika nyumba yako, katika familia yako. Kwa hiyo ni ahadi ya kila mmoja. Ukisoma ile Matendo 1:8, neno linasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Kwa iko nguvu inayoambatana na UAMSHO, iko nguvu iliyoachiliwa sasa hivi, iko nguvu iliyoachiliwa kwa ajili yako. Usiwe mnyonge, usikate tamaa, usivunjike moyo. Iko nguvu kwa ajili yako, nguvu ya kufanya mambo makubwa, nguvu ya kubarikiwa, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kutumiwa na Mungu. Haijalishi miaka imeenda, Mungu atakutumia tu. Mama, Mungu atakutumia tu, atakuimarisha na atakupaka mafuta na atakutumia, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na ukisoma Matendo 2:39 anasema ahadi hii ni kwa watu wote. Anasema ni kwenu nyinyi na watoto wenu na wote watakaoitwa wamjie. Kwa hiyo ahadi jamani ni ya kwako wewe na watoto wako na wengine wengi watakaookoka na watoto wao na wengine na yaani ni ahadi ambayo Roho Mtakatifu ametupa. Kwa hiyo wewe una sifa, wewe ni mlengwa wa hizi nguvu za Roho Mtakatifu, wa haya matendo makuu ya huu udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi yake, yeye ni mwaminifu sana.
Lakini kwa nini Roho Mtakatifu? Tunamhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa nini wakati huu? Kwanza, Roho Mtakatifu amesema anatupa nguvu, mtapokea nguvu. Wapendwa, tunahitaji nguvu. Ili tuhubiri Injili tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tushuhudie watu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tuhubiri tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ili tukashuhudie watu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu na ni wakati huu wa kupokea. Lakini pia Roho Mtakatifu hutupa karama. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitakwenda kusoma kwa sababu ni kiini pia cha somo letu. Wakorintho wa kwanza mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine katika Roho imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafasiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu. Sema kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Hata mimi, hata wewe. Akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kwa hiyo Roho wa Mungu ameahidi kutugawia karama. Tunamhitaji ili karama zitende kazi. Tumeambiwa kuna karama ya neno la hekima, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama ya unabii. Kuna manabii wengi sasa hivi. Wala usiogope ukakata tamaa kwamba mimi sasa natamani ningekuwa na nabii. Kaa sawa sawa kwenye kongamano hili. Mungu atakutumia hata kwenye unabii, hata wewe anaweza kukutumia. Anasema akimgawia kila mtu sawa sawa na apendavyo. Akipenda kukupa wewe anakupa. Anasema karama nyingine ni ya miujiza, kutenda miujiza. Unatamani utende miujiza? Unatamani uombee wagonjwa wapone? Unatamani uombee wafu wafufuke? Pokea kwa jina la Yesu. Ndiyo majira haya, ipo nguvu na zipo karama. Anasema karama ya imani, kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Haleluya. Kama Elia anasema mvua haitanyesha miaka 3.5 mpaka mimi niseme, na kweli haikunyesha. Hiyo ni karama, sio tu imani ya kumwamini Yesu. Ni karama ambayo hata leo wewe unaweza kupewa.
Yes.
Maana imeandikwa anamgawia kila mmoja kama apendavyo. Kuna karama ya lugha, hata leo ni nzuri, unashangaraizi lugha mbalimbali. Haleluya. Kuna karama ya kutafasiri lugha. Mwingine anaomba, wewe Roho Mungu anakuta anaomba hivi hivi. Si ni vizuri jamani? Kuna nyingine ni ya kupambanua roho. Ukimwona tu mtu unajua huyu ana pepo. Ukimwona tu mtu unajua huyu ni mchawi. Ukimwona tu mtu unajua huyu huko ana jambo kwa ajili yangu. Maana pia kuna roho ambazo ni nzuri. Huyu mtu Mungu amemtuma kwa ajili yangu. Au unamwona tu mtu Roho Mungu anakwambia mwambie hivi na hivi. Kwa hiyo kuna karama. Kwa tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu. Tunahitaji uamsho ili karama zionekane. Jamani, karama sio hadithi. Karama sio za kuangalia kwenye Biblia. Karama Makubwa ndio haya tuliyoambiwa kwenye ile Matendo 2. Kwa tunahitaji nguvu hizi, uamsho, ili karama za Roho Mtakatifu zidhihirike. Sasa karama zinaanzia kwenye, tunataka haya matendo yaonekane, tunataka yadhihirike, tuyaone kwa macho ya damu na nyama, na inawezekana kwa jina la Yesu. Lakini pia tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu anatupa hata nguvu za kufanikiwa, nguvu za kubarikiwa katika maeneo yote ya maisha yetu. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Hapa ninaelezea kwa nini tunahitaji uamsho, kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbukumbu 8:18. Kumbukumbu 8:18. Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zao kama hivi leo. Kwa Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ukiwa ndani ya Yesu huwezi kufanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye Mungu anayetenda kazi sasa hivi. Kwa ukiwa vizuri na Roho Mtakatifu ndani ya wokovu, lazima uwe tajiri pia. Lazima uwe na upako, lakini lazima na utajiri uwe nao. Kwa hiyo hata nao ni haki yako. Unaonaje? Miujiza unapata, karama unapewa, halafu tena unapewa nguvu za kupata utajiri. Kwa jamani, mambo yote yako huko. Mambo yote ni ya wakati huu. Mambo yote yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamtaka sana huyu Roho Mtakatifu, huu uamsho uonekane, sio hadithi za kusoma walifanya. Sasa hivi ni wakati wa sisi. Walifanya kina Paulo, sasa hivi Paulo ni wewe. Walifanya kina Petro, sasa hivi Petro ni wewe. Walifanya kina Stefano, sasa hivi Stefano ni wewe. Kwa hiyo pokea uamsho, pokea hii nguvu, pokea huo upako, pokea hizo karama, ili ukatende mambo makubwa, kwa sababu ni wakati wetu. Haleluya. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba lakini kwa nini? Kwa nini hazidhihiriki? Haleluya. Kwani zinadhihirika, tunaziona kabisa, kila mtu anayo, inawezekana. Lakini anaposema uamsho, ina maana kuna mahali pamelala, kuna mahali pamepungua, kuna mahali panahitaji nguvu zaidi, kuamshwa kutoka pale tulipokuwa. Amina. Haleluya. Ni nini sababu karama za Roho Mtakatifu zimepungua au hatuoni udhihirisho huu ambao tulitabiriwa kama ilivyo kwenye Matendo 2:17? Sababu kubwa ni moja, ni dhambi. Sema dhambi. Haleluya. Dhambi. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Jina lake tu linasema ni mtakatifu. Kwa sababu ya kwanza kabisa ni dhambi. Hatuko vizuri katika eneo hilo, yamkini ndiyo sababu inayosababisha. Tutakwenda kuangalia huko. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa nyimbo zako. Zimenibariki kwa sababu zimeendana na ujumbe kabisa. Alafu ninamshukuru Roho wa Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu alisikia tangazo redioni, akapiga simu, mimi nitakuja. Kwa hiyo nimemuona Mungu kwamba amelithibitisha neno lake, amethibitisha ujumbe, amethibitisha kongamano. Ubarikiwe sana na asante kwa kumtii Roho Mtakatifu, maana ndiye aliyekualika kwa kweli. Kwa hiyo tu dhambi ni tatizo kubwa. Uovu umeenea, uovu umetawala. Ukiondoka tu huo, tutaziona karama zikitenda kazi kwa wingi. Tutaona mambo makubwa yakitendeka, na udhihirisho wa nguvu hizi utakuwa sio wa kawaida. Kwa hiyo dhambi ni kikwazo kikubwa. Dhambi ni nini? Dhambi ni jambo lolote au kitu chochote ambacho kiko nje na mpango wa Mungu, kiko nje, kinyume.
Na makusudi ya Mungu. Hiyo inaitwa dhambi. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaniambia askofu, nasema nini? Sisi tumeokoka alafu natuabiria habari za dhambi. Nitakwenda kusoma maneno, tutajifunza kwa sababu tumepewa nafasi hii ili tutoke hatua moja kwenda nyingine. Na yuko Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, atatufundisha. Dhambi chimbuko lake lilianzia kwenye ni mbaya. Tuache dhambi. Mimi nitakemea dhambi kabisa, siwezi kuogopa. Anayeona kwamba akimbie mlango wazi, lakini dhambi ni mbaya, tuache dhambi. Hatuwezi kufika mbinguni na hatima zetu hatuwezi kufanikiwa kama tunadumu katika dhambi. Na hasira ya Mungu inawaka. Nakwambia, akiamua kukuaibisha, anakuaibisha vibaya sana. Hapa Mungu anasema mimi nawaacha, na kwa sababu nawaacha basi nawamaliza. Musa akaomba rehema, Mungu akawasamehe. Kwa hiyo tunaona na wao hawakufika Kanaani, walifika hao, halafu walitumia miaka 40 badala ya siku 40. Inawezekana muujiza unachelewa kwa sababu ya dhambi. Inawezekana miujiza yetu inachelewa kwa sababu ya uovu. Inawezekana mambo yetu hayaendi kwa sababu kuna mahali tunaenda tofauti. Kongamano hili limekuja ili tubadilike, tumiliki baraka zetu, tumiliki upako wetu, tumiliki karama zetu, tufike mbali. Kwa tujiangalie sana. Hawakufika Kanaani, waliishia jangwani. Wale watoto waliowazaa ndio waliofika, wawili tu kati ya hao ambao walikuwa na moyo mkuu, Yoshua na Kalebu. Uwe Yoshua wa leo, uwe Kalebu wa leo, ufikie hatima yako, ufikie baraka zako, ufikie kule Mungu alikokuandalia. Usiishie jangwani. Hapana, lazima ufike kule Mungu anakotaka ufike. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano mwingine, lakini na sisi leo hawa walikuwa wa Agano la Kale. Tuangalie baadhi ya yale Mungu ametukataza. Maana tunaweza kusema hao sijui walikuwaje, kuna waajabu. Hao kama vile Eva ni nyoka. Tunapendaga sana kusukumia dhambi wengine. Yule mdhambi, yule mdhambi. Hatujiangalii sisi wenyewe. Sasa tuangalie na sisi wenyewe katika kizazi cha leo. Twende kwenye Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5. Kuanzia mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, hata hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa na sisi kuna tulioambiwa tusifanye. Haya hapa: ulevi, ulafi, uasherati, uzinzi, yote haya, hasira, wivu, fitina. Jamani, kuna mwingine anapenda kufitinisha watu, ni dhambi. Kuna mwingine ana hasira mpaka anatenda dhambi. Tumeambiwa tuwe na hasira tusitende dhambi. Kweli huwa kuna kuchukia, lakini samehe. Amina. Kwa hiyo haya yote hatupaswi kuyafanya na mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kama Na Eva. Ukidumu katika haya, usitegemee kuona karama zikitenda kazi kwako. Nisamehe mimi
Nisamehe, unifanye kama upendavyo.
udhaifu wangu, niwezeshe,
Niwezeshe,
niwezeshe Roho,
niwezeshe,
niwezeshe Roho,
unifanye kama upendavyo.
nisamehe
Nisamehe, nisamehe, unifanye kama upendavyo.
mimi, nichunguze
Nichunguze, nichunguze, unifanye kama upendavyo.
nichunguze
Nichunguze,
matendo yangu,
nichunguze, unifanye kama upendavyo.
utii wangu, nibadilishe,
Nibadilishe, nibadilishe, unifanye kama upendavyo.
Yesu nitakase,
Nitakase, nitakase, unifanye kama upendavyo.
nitakase,
Nitakase, nitakase, unifanye kama upendavyo.
Roho Mtakatifu, tuko mbele zako.
Yes. Ni uamsho.
Wewe ni Mungu unayetujua, wewe ni Mungu unayeelewa kuingia na kutoka kwetu.
Ni uamsho. Ni uamsho. Ni uamsho. Yes.
Ninakuita sasa ukaguse kila mmoja, ukachunguze kila mmoja, ukatengeneze maisha, ukatengeneze mioyo kwa jina la Yesu. Kagua kila mmoja, sema na kila mmoja, kashuhudia moyo wake, shuhudia nafsi yake katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Mungu katende kazi, karibu Roho wa Mungu katende kazi, karibu Roho wa Mungu kawasamehe watu wako, karibu Roho wa Mungu katengeneze watu wako, karibu Roho wa Mungu kauite watu wako. Na achilia roho ya toba, na achilia roho ya toba, huzuni ya moyo, huzuni ya roho kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kama unajua kabisa ya kwamba ninahitaji kutengeneza, ninahitaji kuhuishwa, sisemi kwamba hujaokoka ama umeokoka, hata kama hujaokoka au umeokoka, lakini unajua kabisa kwamba ninahitaji mwanzo mpya, ninahitaji UAMSHO mpya, ninahitaji nguvu mpya, ninahitaji neema ya Mungu.
Yes, Lord.
Ninakualika ufike mbele ili tuweze kuomba. Ninakualika uje mbele ili tuweze kuomba. Wote tufumbe macho, fumba macho, elekeza moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Kuna sababu uko hapa, kuna sababu neno limekuja, kuna sababu kongamano limekuja. Mungu anataka kutengeneze, Mungu anataka anze ukurasa mpya, Mungu anataka afute dhambi, Mungu anataka afute maovu, Mungu anataka arekebishe, Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukuinua, lakini anahitaji moyo wa toba, moyo wa rehema, moyo wa kusema nimetubu. Adamu alipoulizwa, badala ya kutubu alimsingizia mke wake. Eva naye alipoulizwa, badala ya kutubu alimsingizia nyoka. Orabakorobosika rikarabababa.
Riko shaka, riko shikaka, riko shikaro,
Huna mtu wa kumsingizia. Ni vizuri ukasarenda mwenyewe. Maisha ni ya kwako mwenyewe, safari ni ya kwako mwenyewe, wokovu ni wa kwako
riko shikara, riko shikara,
Usione aibu, usione aibu.
Kwa jina la Yes.
Mungu anakuona, Mungu anakujua, hata mawazo yako anayajua, hata mawazo mabaya ni dhambi, hata kumwazia mwingine mabaya ni dhambi.
Yes. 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 Yes.
Haijalishi ni kubwa kiasi gani, haijalishi ni kubwa kiasi gani.
Oh. Oh. Ori.
Dhambi nyingine ni ya kutokutii, kama tulivyosikia Roho wa Mungu anasema njoo mbele utubu, na wewe unajua kabisa ninahitaji kutubu, na umeng'ang'ania kwenye kiti, unaendelea kuharibu mambo, unaendelea kuvuruga mambo.
Rikos. Ori. Rikos. Rikos. Orikis. Rikis. Rikos.
Usione aibu.
Yes.
Roho wa Mungu ananishuhudia, wako wengi huko nyuma, wako wengi.
Oh, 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 oh.
Una uhakika umetii yote, umefanya yote katika jina la Yesu.
Tengeneza na Bwana. Tengeneza na Bwana. Tengeneza na Bwana. Tengeneza na Bwana jioni ya leo.
Ninakupa nafasi, bado ninakupa nafasi, maana Roho wa Mungu ananishuhudia, wako wengi, wako wengi, haitakusaidia.
Tengeneza na Bwana jioni ya leo. Tengeneza na Bwana jioni ya leo. Tengeneza na Bwana jioni ya leo.
Anasema mkitubu dhambi zenu mtasamehewa, lakini msipotubu utahukumiwa.
Tengeneza na Bwana jioni ya leo.
Dawa ni kutubu, dawa ni kuomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, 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 yes.
Inua mikono yako katika jina la Yesu.
Oh, oh,